Naitwa Eric Sylvester Ngwega ambaye ni daktari kwa sasa natambulika pia kama Certified Result Based M&D Specialist, Certified Project Analyst Specialist, lakini kizuri zaidi sasa hivi natambulika kama Certified Key Performance Indicator Specialist. Kwa kifupi ni kwamba hizi kozi ambazo tumezisoma kama ambavyo mmesikia zinatolewa na Cambridge Academy of Professional UK na World Academy for Research and Development, yote zote zinatoka UK, ambazo zinatambulika kimataifa na zina uhusiano rasmi na taasisi za kitaalamu zikiwemo ISO, yani International Organization for Standardization. Ndugu zangu, nilipata fursa ya kusoma kitabu kiitwacho 10 Steps to Results Based Monitoring and Evaluation System kilichoandikwa na Kuseka na mtu mmoja anaitwa Ray C. Rist na kuchapishwa na Benki Kuu ya Dunia mwaka 2004. Katika kitabu hiki nimejifunza dhana muhimu sana ya nguvu ya kupima matokeo, yani the power of measuring the result kwa Kiingereza. Naomba kunukuu baadhi ya misemo mizito kutoka kwenye kitabu hiki kama ifuatavyo. Nitasoma kwa Kiingereza kama ilivyoandikwa. Hawa wataalamu walisema hivi: "If you do not measure result, you cannot tell success from the failure." Lakini wakasema pia, "If you cannot see success, you cannot reward it." Wakasema pia, "If you cannot reward success, you are probably rewarding failure. And if you cannot see success, you cannot learn from it." Wakamalizia kusema kwamba if you cannot demonstrate results, you can win. If you can demonstrate result, you can win public support. Hii knowledge tumeipata kwenye results based M&D kwamba kama sababu results based M&D yenyewe inaongelea namna ya kupima matokeo katika level ya output, level ya outcome na level ya impact. Sasa pia kupitia mafunzo haya nimeweza kujifunza na kuelewa kwa mapana sana issue ya key performance indicator. Mtaungana mimi kwamba nchi ambazo zimeendelea kiuchumi ni zile nchi ambazo ziko committed au ziko committed katika masuala zima ya commit matokeo. Sasa katika area result based M&D, katika area ya key performance indicator specialist, wataalamu wao walisema hivi, ili kuwe kuna matokeo sahihi lazima tuhakikishe kwamba tunaandaa vipimo, yani kila taasisi ijipime utendaji kazi wake katika level ya taasisi, katika level ya idara, mpaka level ya mtu binafsi, na kila mtu aandae mpango wake thabiti wa kufanya utekelezaji wa hayo wa majukumu yake ya kila siku. Sasa kwa msingi huo, mimi ambaye nimeshiriki kikamilifu kuandika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, ambayo kimsingi kila Mtanzania lazima afahamu kwamba tunakoelekea tunatakiwa tufanye biashara, tufanye kazi sio kwa mtindo wa business as usual, tufanye kazi kwa mtindo wa business unusual. Sasa knowledge ambayo nimeipata hapa kwenye hii taasisi ya World Academy, namaanisha kwamba World Academy natarajia kwamba knowledge hii itaweza kutransform mimi ndani ya taasisi, mimi mwenyewe ndani ya taasisi yangu ya Tume ya Taifa ya Mipango, lakini pia na taifa kwa ujumla, kwa sababu tunaamini kama kila Mtanzania ata set KPI yake katika kila siku, ata set utendaji kazi wake aweze kujipima, tutakwenda kufanya tutaenda kumeet matokeo ambayo kimsingi tumeyatarajia. Hapa katika jambo hili pia, ndugu zangu, naomba tutambue kuwa tarehe 17 wakati wa uzinduzi wa Dira 2050, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo makubwa katika taifa letu. Naomba kunukuu baadhi ya maelekezo machache ambayo kimsingi yanaendana na kile ambacho tumejifunza hapa katika somo langu. Mmoja alisema kwamba tubadili mtazamo na namna tunaofanya kazi na kupimana kwa Dira ya 2050. Imeweka lengo na shabaha kubwa kufikia uchumi wa kati wa juu wa dola trilioni 1. Ni wazi kuwa hatutoweza kufikia lengo hili kama tutaendelea kufanya kazi kwa mazoea. Lazima tubadilike fikra, kimtazamo na kimtindo. Vile vile lazima tupimane kwa matokeo ya kazi. Lakini Mheshimiwa Rais hakuishia hapo, pia alisema ninaelekeza Tume ya Taifa ya Mipango, taasisi ambayo ninafanyia kazi, Kuimarisha mfumo wa ufuatiliaji na tathmini. Knowledge hii nimejifunza kwenye M&E. Mfumo huu lazima uwe wa kitaasisi unaoweka wazi majukumu, muda, utekelezaji na njia za kupima mafanikio kwa kila hatua. Kila taasisi ya serikali italazimika kuwa na viashiria vya kupima utendaji, key result, key performance indicators vinavyoandamana na malengo ya dira ya 2050. Mwisho wa kunukuu. Ndugu zangu, kwa nukuu hizo hatuna budi kuendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais katika yale ambayo ameyaona, kwa sababu pia katika maono ya aina hii ambayo kimsingi ni kama ni global kind of thinking. Tumeona leo hii tunaongelea habari ya kupima matokeo, tunaongea habari ya kujipima sisi kama sisi na kujitathmini katika majukumu yetu. Swala hili pia hata Mheshimiwa Rais aliliona. Kwa hiyo lazima na sisi pia tuhakikishe kwamba tunafanya nini? Tunatekeleza hayo. Na mimi naamini kwamba kupitia Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, Tanzania imeamua sasa kuachana na dhana ya business as usual na kuchukua mwelekeo wa business unusual, yaani mtazamo wa utendaji kazi unaozingatia matokeo halisi, uwajibikaji na ufanisi. Huu ndio msingi sahihi wa dhana ya Key Performance Indicators ambayo nimepata kwa kina leo hii, na leo hii nimehitimu rasmi kama Special Certified Key Performance Indicator Specialist. Ndugu zangu, kwa kufanya hivyo, kama tutaamua ku move forward, yani kuachana na maisha ya kimazoea, tunaweza kufikisha Tanzania kuwa uchumi wa dola trilioni 1 ifikapo 2050. Kupitia elimu hii niliyoipata ambayo kimsingi imejengwa na msingi wa performance management, tunaweza kuongeza uzalishaji, kukuza ajira zenye tija kwa vijana na pia kuleta maendeleo endelevu na jumuishi yanayolenga watu wote. Kama mtakuwa mashahidi, hata dira yenyewe ya taifa 2050 ni dira ambayo jumuisha pia na shirikishi, nikimaanisha kwamba kila mwananchi kwa level ya elimu, bila kujali dini wala elimu, kila mtu alitoa maoni kuonyesha kwamba dira hii inakuwa focused kwenye kulenga maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, ninapohitimisha, napenda kusisitiza kuwa elimu hii tuliyoipata sio elimu ya mzaa, ni elimu ambayo iende kututransform na tufanye vitu kwa vitendo, tuache kufanya kazi kwa mazoea. Pia naomba Tanzania wenzangu, kwa umoja wetu tuendelee kusoma dira hii na kuielewa, kwa sababu ni msingi, ni muhimu kwa kuwa mchakato wa uandaji ulikuwa shirikishi na jumuishi kama ambavyo nimesema mwenyewe. Kwa kuelewa vizuri hii dira, itakuwa rahisi kwa kila mmoja wetu atakayepata elimu kama ambayo tunaipata leo hii kuweza kuiapply au kuitumia vizuri katika utekelezaji wa dira 2050. Katika utekelezaji huu tuendelee pia kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kujituma, mwisho wa siku tunaweza kufika uchumi upper middle income country. Mimi naomba niseme tu kwamba namshukuru Mungu kwa yote na hadi leo kufika hapa naona kabisa kwamba kuna mwanga, nchi yetu sasa inakwenda kufanya vizuri zaidi, na sisi bahati nzuri sana tuna amani na utulivu katika nchi yetu. Watanzania wengi nikimaanisha vijana kwa watu wazima na wazee, tuna uwezo wa kufanya kazi kwa sababu kwanza tuna bahati, nchi yetu sisi ina fursa nyingi. Ukienda kwa masuala ya kilimo sisi tuko vizuri. Ukienda masuala ya nani ya yani resources yani nini rasilimali nyingi sana sisi tunazo ambazo kimsingi ambacho tunaikuwa sisi ni kwamba kama tulisema awali tunafanya kazi kwa mazoea na tunafanya kazi pasipo kubadilika kifikra. Kwa hiyo kama ambavyo mmesikia leo hii hata wasilisho la HR kama uliona kuna gap pale. Kuna gap kati la gap ya capacity building au gap ya human resource. Sasa hata ukisoma dira tuna nguzo kama tatu pale. Kuna nguzo moja inaitwa human capability and social development. Ile nguzo inahusu namna ya kutransform kizazi hiki kutoka hapa tulipo, yani kuhakikisha kwamba tuna impart knowledge, skills kwa kila kizazi. Lakini pia swala la afya pia limezingatiwa. Sasa tunaamini kwamba afya bora na elimu bora ndio chanzo kikubwa cha kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda. Sasa transformation kama hiyo tukiendelea kuimplement ipo tayari. Sasa hapa ni thinking tu ya sisi kubadilika, sababu kimsingi serikali imefanya kazi kubwa kama unavyoona, shule ziko nyingi, vyuo viko vingi, lakini pia hata elimu kwa ujumla tumeexpand. Cha msingi hapa sisi ni kubadilisha tu kidogo mtazamo wetu kwamba tufanye kazi kama nchi kama ilivyo China, kama unavyoona mwenyewe. Wale watu wako very serious, na sisi tukipata hiyo itakuwa ni vizuri zaidi. Ndio maana mimi leo hii na kuahidi leo hapo kwamba elimu niliyopata nitaitumia Ndani ya taasisi yangu na nje ya taasisi kuhakikisha kwamba tuna align na Vision 2050 kama ambavyo sisi tumeiandika au wananchi wenyewe wamependa. Kozi hii imechukua mwaka mmoja na nusu. Na hapa naongelea si kozi moja. Nimejiunga na hii kozi mwaka jana mwezi wa 6 kama sikosei. Hii kozi ya kwanza ilikuwa inaitwa Certified Result Based M&E. Ni kozi ambayo unasoma kwa ajili ya kufanya kumonitor miradi mbalimbali, lakini pia kuhakikisha kwamba unapima utendaji wa miradi ile kwa kuangalia output level na kuangalia outcome na impact ya taasisi. Yaani kwamba mradi kipindi unaotekeleza unaofuatilia. Kwa kifupi sana. Lakini kozi ya pili ambayo nimesoma ni kozi ambayo inaitwa Certified Project Financial Analyst. Kwamba sasa yes, umesoma, how do you now apply, how do you make analysis kwenye project mbalimbali in terms of finance. Sasa hiyo pia nimepata knowledge kama hiyo. Hiyo kozi nilisoma kuanzia mwezi wa kumi, no, mwezi wa 11 mpaka mwezi wa pili. Hiyo kozi ya pili. Kozi ya tatu ambayo naongelea leo hii hapa, Certified Key Performance Indicator Specialist. Hiyo kozi nimesoma, nimeregister mwezi wa pili, nimemaliza mwezi wa 6 mwaka huu kama unavyoona. Ambao tunaongelea kwamba hiyo kozi sasa tunaangalia namna ya kujipima matokeo kuanzia level ya organization, level ya idara na level ya individual. Tunaamini kwamba kila organization ina malengo yake. Tuko pamoja? Malengo yale pia huwa tunayakaskadi kusoma hii kozi, yaani unayashusha kwenye level ya idara, unayashusha kwenye level ya nini? Ya mtu binafsi, kwamba namna gani kutekeleza malengo ya taasisi. Kwa hiyo kila idara ikifanya vizuri, lakini mtu akafanya vizuri, mwisho wa siku tuna achieve au tunaweza kufanikiwa malengo yale ya taasisi yetu. Sasa basi nimesomaje? Hizi kozi zimekuwa zikitolewa kwa kila siku Ijumaa jioni kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo nilikuwa naisha kwamba natenga muda wangu vizuri. Kumbuka nilikuwa naendelea kushiriki kwenye uandishi wa Dira 2050 kama key player pia. Ni miongoni mwa watu ambao nimeshiriki kikamilifu kwenye kuandika Dira 2050, kuratibu mchakato mzima wa kukusanya maoni mpaka kwenye kuandika na mpaka kwenye kwenda kuyatoa matokeo yake. Mimi nimeshiriki hata kuhoji viongozi wa kitaifa, viongozi wa kawaida, nimeshiriki kuhoji kikamilifu kabisa. Kwa hiyo nijaribu kutenga muda wangu vizuri kuhakikisha kwamba kwa sababu sasa tunaandika dira na kila mtu anaongelea habari ya kubadilisha, kuchange mindset, kutoka kuwaza kawaida kwenda kuwaza tofauti. Nikabidi mimi nifanye tafiti kwamba nina gap kisehemu gani? How can I fill this gap? Sasa nitafute hizi kozi nikasoma sasa ili sasa na mimi niweze ku align au kwenda sambamba na Vision 2050 ili iwe rahisi kwenye kusimamia utekelezaji wake.